Atuambie sana. Tumeamua mwaka huu hizi hadhara zetu zisemwe sana, ndio faida. Mashekhe wanatoka huku wakija twamswalia Mtume, alafu tunamaliza wanaenda zao, wakati hata hawapo twamswalia Mtume. Sasa tunataka watufaidishe inshallah. Watu, shekhe na kuchoka bwana, lakini tuambie bwana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi farada alaina shahra ramadhana wassalatu wassalamu ala rasulil karim Muhammad bin Abdullah ala rasulil karim Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Darsa hii shekhe ni darasa iliyotosheleza, na nisikukate shekhe, na mimi niingie hapo hapo kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaotujia mbele. Utaona lengo kubwa lililoelezwa katika Qur'ani, kwa nini sisi tumeamrishwa kufunga. Utaona ni la'allakum tattaqun, ni ili mpate kuwa wachaji Mungu.
Tattaqun.
Ahlu taqwa ndio hao waliozungumziwa hapa, illa man taba wa amana wa amila saliha, ila tu wale ambao waliotubia na wakaamini na wakatenda matendo mema. Huku tunaambiwa natija kufanya hayo, Mwenyezi Mungu yubadilu sayiatihim hasanati, Mwenyezi Mungu atabadilisha mabaya kuwa ni mema. Kwa hiyo utakuta ahlu taqwa ni hawa ahlul jawarih, ahlul islam. Ukimsoma Ibn Ajiba katika ile Iqadhul Himam, hao ahlu taqwa ni wale ahlul bidaya. Ahlul bidaya. Ahlul bidaya ni kwamba wana mambo matatu, ni hiyo attaqwa na ya pili at-tauba. Paliposema illa man taba, anaingia kwenye tauba. Wa amana wa amila saliha, akaamini na akatenda mema, huyu anaingia kwenye attaqwa. Na attaqwa ni kuacha, kama alivyosema, ni kuacha yote bila kubagua. Na utakuta kwamba ili uwe Muislamu wa kweli, Uislamu umeegemezewa kwenye attaqwa. Neno lenyewe lilotumika ni taqwa, kwa maana kujikinga, kujiepusha na yote yasiyofaa na kutenda yale yaliyoamrishwa. Hata ukitazama mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo hili limewekwa, kuacha ni kwingi kuliko kile kilichoamrishwa. Jipya katika utendaji, jipya katika utendaji ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sunna, ndio jipya katika maisha yote ya Muislamu, nao ni swala ya tarawih. Lakini yote yale ya kutenda ni yale unaotakiwa miaka yote.
Lakini katika Ramadhani yako mapya ambayo ni halali katika miezi mingine. Kula mchana wa Ramadhani, jambo jipya hili, ndivyo sivyo? Ni mubaha katika miezi mingine, lakini unaambiwa usile. Ukila sasa imegeuka mubaha kuwa haramu. Kilichokuwa halali kimegeuka kuwa haramu, kwa sababu uko katika mwezi wa takwa, wa kujikinga, kujiepusha sana. Jimaa haitakikani katika mwezi wa Ramadhani mchana, maana kuna jimaa na zinaa, si ndivyo? Mimi nazungumzia jimaa. Haitakikani katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Sasa utakuta ukitafuta falsafa kama Ramadhani utaitazama kwa jicho sasa la falsafa, utaona yaliyokatazwa ni mengi kuliko yaliyoamrishwa. Yaani yale ya utendaji ni mengi kuliko yale ambayo kwamba hili usifanye. Ni kuonyesha kwamba msingi wa takwa umo kwenye kuacha. Usipoacha basi Ramadhani kama vile nakwambia, usipoacha ukatenda sana tu, watenda lakini huachi, dalili kwamba wewe hujawa bado mcha Mungu, na Mungu atuingize huko. Sasa mcha Mungu lazima awe na ukamilifu wa kuacha. Kwa hiyo atakwa ni moja katika sifa za wanaoitwa ahlul Islam. Dini yetu yatengenezwa na vitu vitatu. Arkanu dini ni al-Islam na nini? Al-iman, na tatu al-ihsan. Kila kimoja kina watu wake. Al-Islam kuna watu wanaitwa ahlul bidaya, ndio watu wa mwanzo, au ahlul islami au ahlul jawarihi, ahlul ibada, wote ni jina hilo. Ahlul dhawahir ni watu wa mwanzo, hawa wana takwa na toba. Takwa na toba yazalisha malengo yake kwamba ukishakuwa na hiyo takwa na ukatubia, maana mwezi wa kutubia, mwezi wa Ramadhani mwezi wa kutubia, lengo uingie katika alladhina an'amta alaihim, na hao minan nabiyyin wasiddiqin washuhadai wasalihin, ndio an'amta alaihim, si ndivyo? Wale walioneemeshwa ni mitume, uingie katika levo ya hao nabiyin na siddiqin, sema kweli, na shuhada na mashahidi na salihina, na wema hao salihina. Na hilo lengo laletwa na vitu viwili tumesema, tauba na ataqwa, ndio unapata alistiqama. Ndio sema ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia ya hawa ahlu istiqama hawa. Yani ni njia iliyonyooka, ni kwamba pale wamuomba Mwenyezi Mungu akupe istiqama. Sasa istiqama msingi wake ni takwa, na takwa ni lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukishapata takwa utakuwa mwepesi wa kutubia, kwa sababu takwa inasafisha, inasafisha. Toba inasafisha ambao uliyatenda huko nyuma. Takwa inakusafisha haya ambayo sasa wayatenda. Tuko na pamoja? Ni kwamba mpaka unafikia hatua ya kuwa wewe ni msafi, ni muhalla bitaqwa, unapambika sasa na uchaji Mungu. Hapo ndipo utapata kitu kinachoitwa istiqama. Istiqama, ukishafikia daraja hiyo, ndio hao watu ambao malaika wanagombana, Kuwa ni rafiki wa huyu mwenye istiqama. Ahlul istiqama wanagombaniwa urafiki na malaika wa Mwenyezi Mungu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika, wale ambao waliosema sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, haikutosha, thumma istaqamu, kisha nikawa ni ahlul istiqama, wakawa na istiqama, eh? Sasa kisha kuwa na istiqama ni kwamba umenyooka katika dini, ulimi uko safi, hauzungumzi haramu, ulimi hauchonganishi, ulimi haudharau, ulimi hausengenyi, ulimi hausemi urongo, masikio hatamani kusikiliza kilichokatazwa, miguu haiendi ilipo haramu, mahala palipoharamishwa, tumbo haliingizi haramu, mikono haikamati kilichokuwa haramu. Wewe sasa una istiqama, una unyofu, umenyoka hivi. Ukiwa na istiqama sasa umekamilika katika daraja ya al-Islamu. Ramadhan inatutaka tuwe katika waliofanikiwa wale ahlul istiqama, maana msingi wake ni takwa. Tuko pamoja? Na hiyo istiqama ndio karamatul kubra, ndio karama kubwa. Karama kubwa si kutembea juu angani ukawa wewe, au si kuvuka bahari kwa kukanyaga. Hiyo hata mchawi wakati mwingine anaweza, eh? Wako wachawi wanaweza hivyo, watu wafahamu ajabu sana, lakini si karama. Karamatul kubra, alkaramatul kubra ni alkaramatul kubra, si karamatul kubra, ni alkaramatul kubra. Karama iliyokuwa kubwa ni wewe ukamilifu, ni istiqama, ni istiqama. Yani atakwa unayo na yale uliyoyafanya katika madhambi ushacha. Toba yako kama imekubaliwa, moja ya dalili ni kuchukizwa na kuhuzunishwa na kusononeshwa na yale yaliyopita katika historia yako yaliyokuwa mabaya, na kufurahishwa na yale mema unayoyafanya. Hii ni dalili kwamba istiqama iko vizuri. Wahuzunishwa mpaka unalia, unakosa raha, unapata homa, huna amani, huna furaha, kila ukikumbuka yale uliyoyafanya nyuma. Ukiona unakumbuka yale uliyoyafanya nyuma na unajiona ni shujaa, bado bado, si ndio? Idha saratka hasanatuka, idha sarratka hasanatuka wasaatka sayiatuka, huku jawabu nini? Fa anta mu'minun. Yakikufurahisha mema yako na akakuhuzunisha mabaya yako, basi ni dalili kwamba imani ishaingia. Ndivyo anavyosema Mtume Muhammad. Wewe ni muumini, na uumini haupatikani bwana, uumini uliokuwa kamili bila istiqama. Ndio hiyo, yule ambaye katubia na akatenda matendo mema, unafikia hatua Mungu anabadilisha tu yale uliyoyatenda katika mabaya yote yanakuwa ni mema kwako. Mwenyezi Mungu atujalie bwana katika hao. Kwa hiyo Ramadhani, kwa nini takwa sasa? Ni kuzalisha istiqama, imeeleweka hapo. Lakini Ramadhani kwa kuzalisha takwa, saumu ikikuzalishia takwa, maana yake wewe ni katika watu wenye akili. Sababu takwa moja ya faida yake kubwa ni kumfanya mtu awe na akili. Sababu takwa ya haswa, uchaji Mungu haswa, unasagasaga matamanio ya nafsi. Ikiwa utajiona bado matamanio ya nafsi yako juu na yanakuendesha bado, sababu takwa ikiwepo ndani ya moyo, Yanasagika tu, tamaa za nafsi zinasagika. Mungu kawaumba malaika afu akapandikizia akili, pandanisha akili katika malaika, wana akili tu. Sasa tazama, kwa kuwa na akili malaika, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, kwa sababu ya akili hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa kila alichoamrisha, na wanafanya yote walioamrisha, alioamrisha Mwenyezi Mungu. Hawamwasi Mwenyezi Mungu kwa kila alichokataza, na wanafanya yale Mwenyezi Mungu aliyofanyaje, alichoamrisha. Sasa ikiwa malaika hii ndio sifa yao, hii ndio sifa ya malaika, na malaika hawana chochote walichopandikiziwa ila ni akili, ni dalili kwamba ahlu taqwa ndio watu wenye akili. Ni alladhina yadhkuruna inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layl wan nahar. Angalia hapo, la ayati liulil albab, hakika mna katika hii kupishana usiku na mchana, katika kuumbwa mbingu na ardhi. Hivi ardhi hii twaikanyaga, twajenga juu, twaoa juu hiyo hiyo ardhi, ardhi hiyo hiyo twalima, twapata, ardhi hiyo hiyo twazikwa. Katika kuumbwa hii na kutofautiana usiku na mchana na katika kuumbwa mbingu, lakini na kupishana usiku utaingia muda si mrefu. Tumetoka asubuhi, mchana, sasa usiku, tuendea usiku. Kwa mtu muumini wa sawasawa hii haipiti bure. Sema la ayati, hizi ni dalili za wazi wazi za utukufu wa Mungu, ambao dalili hizo zambadilisha mtu, lakini sio kwa kila mtu bwana. Mwingine anaweza kaona hivi hivi tu, kama huna imani utaona ni jambo la kawaida tu, utasema nature. Lakini ulil albab, kwenye akili. Angalia hao wenye akili ni nani? Tena akili yenyewe ikaitwa lubu. Lubu ndio ile akili ya daraja la kwanza, ndio inaitwa lubu. Hao wenye akili ni nani? Ni alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ni wale ambao wanamtaja sana Mungu katika hali zote. Akiwa kakaa anamtaja Mungu, kajiegemeza analala hivi anamtaja Mungu. Kinachomlaza yeye usiku, wakati kinachomfanya apitiwe na usingizi ni kumtaja Mungu. We, kinachokufanya upate usingizi ni nini? Kila mmoja ana lake, ndivyo sivyo? Mwingine hapati usingizi mpaka angalie picha chafu kwanza. Mwingine hapati usingizi mpaka asikilize mziki. Mwingine hapati usingizi mpaka azungumze na anayefanya naye maasi. Hawa usingizi wao unatokana na dhikri. Dhikri, utaji wa Mungu. Taja Mungu ndo analala. Akisimama anamtaja Mungu, akikaa anamtaja Mungu. Ameitwa ndio wenye akili. Hawa ndio ahlu taqwa. Sasa natija tunaoipata hapa, kama watu wa mantiki watakadiria hapo mikadimati mpaka itapatikana nini natija? Kwamba nini natija kuamrishwa kufunga? Mojawapo ni kupatikana katika dunia watu wenye akili, ili dunia iwe salama. Dunia haiwi salama kwa sababu watu wenye akili wako wachache mno. Na kwa nini wanakuwa wachache? Ahlu taqwa hakuna. Kwa nini? Kwa sababu inaratul aqli maksufun bitawi hawa wa aqlu, asema wa asil hawa Aqlu asil hawa yazdadu tanwira. Asema inaratul aqli maksufun, na si maksufatun, ni maksufun, si ndio bwana? Imepata tadhkiri kwa hiyo mudhafu ilaihi wa inara, ambayo ni aqli. Inaratul aqli maksufun bitawi hawa, kung'arisha akili kumewekewa kiza, yani kumezuiliwa na nini? Na kutii matamanio ya nafsi. Watu wanaotii, ukitii sana matamanio ya nafsi, matamanio yakiwa mengi yakiwa mengi yakiwa mengi, akili inakuwa chache. Ndio maana Mtume Muhammad, au inakuwa mpaka inafikia hatua hakuna akili kabisa, kuna shahawati tu. Ndio maana Mtume Muhammad akasema, wa khalaqal bahaima farakkaba fihim shahawati, akaumba wanyama akawapandikizia matamanio tu. Ndio maana naambiwa wanyama hawana akili, manake ni hiyo. Wanyama Mungu kawekea tamizi, sio akili. Sio sasa mbona mnyama anavizia kabisa, ile si akili, tamizi ya namna yake ya kuishi. Bila kuwekea utambuzi huo hatuweza kuishi. Ndio maana chui akikamata kitoweo chake, kamata swala nani, anampandisha juu. Ile ni ilhamu tu, si akili. Hawezi kuwa na akili wakati umbile zima ni shahawati, matamanio tu. Kwa hiyo mwanadamu akikosa akili anazidi kuwa nini? Anaenda kwenye shahawati, matamanio, matamanio, matamanio. Sasa matamanio yakizidi katika dunia, yasuddu anil haq, yanazuia haki kutendeka katika dunia. Ndio hivi bwana mkubwa tu anaweza kakaa huko kwamba nchi fulani ile na mafuta mengi, kamkamate mtawala wake yeye na mkewe wawekwe jela. Tamaa tu bwana. Sasa watu wa namna hiyo wakipatikana duniani, hawa wanasafishwa na mwezi wa Ramadhani. Ramadhani kwa sababu ni mwezi wa takwa, inasafisha watu wa namna hiyo. Hakuna biashara iliyowekewa propaganda ya uongo, habari za uongo kama biashara ya viungo vya albino. Namna inavyotangazwa, mtu ambaye hana takwa, akili inazidi kupungua, inapungua, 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 mpaka ikafikia baba mmoja yule, namtolea mfano sana, yule mama ambaye alikamatwa na mzigo wa viungo vya albino, mkono. Kisa cha kukamatwa na mkono ulioza, maana hajui sasa, kamkata mtoto wa watu, alafu hajui soko liko wapi sababu hana akili Ni akili hakuna. Inaratul aqli maksufun bitawi hawa wa asil hawa wa aqlu asil hawa yazdadu tanwira. Akili yule ambaye aliyekamata, aliyeasi nini, aliyekataa matamanio ya nafsi, nazidi kung'aa. Kwa hiyo Ramadhani, moja ya faida yake kubwa ni kudhibiti matamanio ya nafsi. Nini faida ya kudhibitika matamanio ya nafsi? Ni haki kutendeka. Watu ambao wenye tamaa za nafsi, na ile Ramadhani unaiona mwenyewe ukifunga Ramadhani, kama takwa ishaanza vizuri, unakuta dunia inakuwa na amani, dunia nzima, kila mtu ni mtu, na ule utu wa mtu huwa unadhihirika zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sisi wote tumefunga miaka yote tunaona Alikuwa mlevi sana, hanywi tena, ukarimu unazidi, mapenzi yanazidi, tabia nzuri zinazidi, utu unazidi, kila kitu kinazidi, kila kitu kinazidi ndani ya Ramadhani. Basi vile ndivyo anavyotakiwa kuishi nani? Muislamu. Na ndio kazi Amani na kuwepo. Ndio maana yule aliyefunga Mtume akasema, ikiwa yoyote atakuwa na kubughudhi na wewe umefunga, sema inni saimun, mimi bwana nimefunga. Mtume kusema vile ni kwa sababu huyu aliyefunga ana uwezo wa kusema vile, sababu takwa ishaanza kupiga hodi. Takwa ishaanza kupiga hodi ndani ya moyo wake. Kwa hiyo kusema inni saimun anaweza, kwa sababu tamaa za nafsi zimeshakatika. Mtu mwenye matamanio sana ya nafsi, moja hasara yake anakuwa na maamuzi ya kukurupuka, anapupa, ana hasira, anajiamini, hana haya, hana hofu, haonyeki. Mwezi wa Ramadhani unakuja kuzima yote haya. Inafikia hatua mtu anaonyeka, anaelekezeka, ana haya, anaamrishika. Na akiamrishika, akiamrishwa anaamrikika na anaamrishika. Mwezi wa Ramadhani, moja ya faida yake kubwa ni kuwafanya watu akili zao zirudi. Sasa ndani ya ile miezi mingine ile akili iko mbali kabisa. Sasa labda la mwisho, mbona katika Ramadhani sufidati shayatinu, si ndio? Mashetani wamefungwa ndani ya Ramadhani na Mtume hajawahi kusema uongo. Mbona bado tunaona watu wanafanya maasi ya ndani ya Ramadhani? Maasi ya hutokana na njia mbili tu kwa mujibu wa Minhajul Abidin. Kuna ambao maasi yao hutokana na shetani na kuna maasi yao yanatokana na nafsi. Nafsi ikichafuka, kurekebishika kwake ni mbaya kule, inaamrisha vibaya kuliko anavyoamrisha shetani. Tuko pamoja? Na aliye anayeamrishika kutokana na nafsi iliyochafuka, yani aliyechafuka kumsafisha ni ngumu. Kwanza anakuwa hana hofu. Shetani akafananishwa kwenye Minhajul Abidin na dhiibu. Dhiibu. Lakini an-nafsu ikafananishwa na al-asadu, simba. Huyu mbwa mwitu ambaye ndo shetani kafananishwa naye, huyu ukimtisha anatishika, akiona watu huyu anarudi nyuma, Lakini anakuvizia, ukirudia, ukipotea kidogo anakuja kukamata mzoga, lakini ukijitokeza anakimbia. Mking'ang'ana kumdhibiti yule mbwa mwitu, mnamweza, anapotea moja kwa moja. Ndio shetani alivyo. Mna pamoja? Nafsi tofauti. Anasema huyu nafsi ni mpaka umpige kwa gongo liliokuwa au mpige na kitu kizito kweli kweli ndio utamweza. Lakini ukimgusa kidogo, kama mtu unavyojua simba, anakumaliza. Kwa hiyo nafsi, aliyepotoshwa na nafsi haonyeki kirahisi, na wala Ramadhani haimfungi, hazuiliwi. Wote wale wanakuta kwamba huyu mlevi kweli kweli, lakini wewe ndani ya Ramadhani ndo mwadhini wetu. So, unamwona mtu kwamba ndani ya Ramadhani huyu anawahi kuliko wale mashehe wenyewe. Swala tusubuhi, simesha kuona? Na mnyenyekevu, jua huyu rahisi, huyu anapotoshwa na shetani huyu. Ama yule ambaye anapotoshwa na nafsi, mtihani mkubwa, si rahisi. Ngoja nikupe mfano. Mimi najua kwa Sheikh Abdallah alivyo na mashekhe wengi wako hivyo. Wanawake wakije kutoka kule, akimuona wengine anakata kona, hana kosa, ila anakimbia. Hata kuonana na shekhe ana kwa ana, nadhani ni nuru shekhe. Au kama hajavaa kilemba, Anapita ndevu, anajifunika, anaweza akapita tena kwa unyenyekevu kabisa, hata kama anakunywa pombe. Sasa nakupa mfano wawili. Mwingine anaweza akafanya hivyo, wako wawili. Mwingine ana ile kanga yake iko kawaida, na akienda kwa shekhe anamwambia tu, habari za siku. Hana, na kama anavuta sigara ndo anaipiga pale pale kwa shekhe. Huyu mwingine, wewe unafanya hiyo kwa shekhe. Wote hawa walevi ni marafiki wawili ambao wanatoka kilabuni. Huyu kamwona shekhe anaweka hijabu, mjaona hiyo? Huyu ambaye shekhe gani bwana, jua huyu anapotoshwa na nafsi, huyu anapotoshwa na shetani. Shetani akimwona mtu mwema anarudi nyuma, eh? Na akikuona unafanya kheri anarudi nyuma. Ndio ile min sharri alwaswasi alkhannas. Shetani anafanya hivyo, na hata ukimtaja Mungu shetani anarudi nyuma, ukiacha anakujia. Kwa hiyo dawa yake ukimtaja Mungu mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara, utajikuta ile hali ya kishetani na kuondoka kabisa. Lakini kama unapotoshwa na nafsi, ule utaji wa Mungu wenyewe ni kero kwako. Mwenyezi Mungu atengeneze nafsi zetu, atujalie kheri katika dunia na akhera. Kwa Ramadhani malengo yake makubwa ni takwa, ili dunia iwe salama, lakini ili pia twende salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba sana Mwenyezi Mungu atudirikishe Ramadhani hii kwa salama iwe inayokuja, na azipe nafsi zetu maandalizi ya kheri. Tusichoshwe na kheri, na ajalie Ramadhani hii iwe ni sababu ya kila mmoja kupata radhi za Allah na mwisho kupata pepo yake Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, asante sana bwana, umetupa muradi wetu. Muradi wetu kama tulivyosema ni kupata maneno ya dini kwa wingi sana. Tumekusudia hilo mwaka huu. Uniondoshea mushkili. Nilikuwa na mushkili wangu umeondoka leo. Nilikuwa natembea nao takriban miaka 4 sasa hivi. Mama yetu mmoja.